Nikusalimie tena ndugu yangu ambaye unaendelea kufuatilia vipindi katika chaneli ya Healing Clinic. Nije na ujumbe wenye kichwa kinachosema misingi minne ya huduma ya kimungu. Shetani naye ana huduma zake. Sasa mimi nazungumza huduma ya kimungu na misingi yake. Sasa iko misingi minne ya huduma ya kimungu. Kabla sijafundisha au sijaanza kuichambua hiyo misingi minne ya huduma ya kimungu, naomba kwanza nigusie kwenye kipengele cha maana ya huduma yenyewe. Huduma ni ofisi. Huduma ni ofisi ambayo Mungu anampa mtu. Moja au mosi. Pili, huduma hutolewa na Mungu na kuthibitishwa na Roho Mtakatifu. Unanielewa? Yaani anayethibitisha huduma yako ni Roho Mtakatifu. Ila huduma unapewa na Mungu. So kuna watu wanachanganya karama na huduma. Misingi minne hii itakusaidia kutofautisha kati ya huduma na karama. Kuna watu wanachanganya kati ya huduma na wajibu. Kwa mfano, kuomba ni wajibu, sio huduma. Hakuna huduma ya kuomba kwenye Biblia. Kutoa ni wajibu. Hakuna mtu aliyezaliwa kuwa mtoaji peke yake, kwamba huyu ana huduma ya utoaji. No. Hizi zinaitwa religious politics, yani siasa za kidini. Sasa huduma inayo misingi yake minne. Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa 4 anasema hivi: basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. 5 Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule yule. Umesikia hapo? Anapozungumza kwenye karama anasema Roho Mtakatifu, anapozungumza kwenye huduma anasema Bwana. Sasa basi kuna misingi minne. Msingi wa kwanza ulioko ndani ya huduma ya kimungu unaitwa msingi wito. So wito maana yake ni nini? Wito maana yake Mungu ndiye anayemuita mtu. Kuna mtu anielewi. Wito maana yake ni huduma kumtafuta mtu na sio mtu kuitafuta huduma. Mtu kama anasema ana huduma na hajapata wito kwenye hiyo huduma, maana yake yeye ndiye ameitafuta huduma. Mtu anaweza kuwa mchungaji kwa kuamua mwenyewe, na kwa huruma zake mwenyewe na huduma zingine zote zile zilizobakia, na Mungu hajamuita na Mungu hahusiki, lakini ameamua kuwa mchungaji, kuwa mwinjilisti, kuwa mwalimu, kuwa mtume, kuwa nabii. Lakini ikiwa huduma imekutafuta wewe, ndio inaitwa wito. Kwa hiyo wito ni matokeo ya huduma kumtafuta mtu, na huduma kumtafuta mtu maana yake ni Mungu kukutafuta wewe. Kwa hiyo wito maana yake ni Mungu kukutafuta wewe kwenye hiyo huduma. Kwa hiyo lazima uitwe, na Mungu ana njia nyingi za kuita. Hawezi kuita kama Musa, Yeremia, Ezekiel, Isaya, Daniel. Kila mtu ana namna yake Mungu anamuita. Kwa hiyo usitilie mashaka juu ya kuitwa kwako. Mungu anaweza kukuita kwa ndoto, kwa sauti ya kusikika, kutumia njia nyingi tu, ziko nyingi tu, kwa kutumia watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hizo ni njia. Lazima kuweko na wito ndani yake. So huduma isiyo na wito sio huduma. Lazima Mungu akuite. Musa aliitwa. Yesu aliitwa ili aje kuwa mkombozi. Jambo lingine ambalo ni msingi wa huduma inaitwa kusudi. Kusudi maana yake Ni sababu ya kuitwa kwako. Ukitaka kulijua kusudi la huduma baada ya kuitwa, lazima ujiulize, kwa nini Mungu ameniita? Hivi sababu za kuitwa kwangu ni nini? Mungu ameniita ili iweje? Yanajibu juu ya kusudi. Kwa kusudi maana yake ni kile Mungu amekiweka ndani yako baada ya kuitwa. Hivi unanielewa eh? Kusudi la Yesu kuja duniani ni kuwa mkombozi msalabani. Kusudi la Musa ni kuwa mwana mapinduzi atakayewatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Hilo ndio kusudi. Kwa hiyo kimsingi ni rahisi watu kujua kusudi, lakini ni ngumu watu kujua wito, kwa sababu Mungu anapokuita anakuita kibinafsi. Jambo la tatu, baada ya kusudi, inaitwa maono. Ndani ya maono yanabeba kitu kinaitwa watu, eneo na muda. Kwa hiyo maono yanakuelekeza ni mahali gani Mungu amekuita au anataka uwepo. Ni kweli Mungu amekuita kuwa mwinjilisti na amesema na wewe kwamba huduma yako ya uinjilisti itakuwa ni huduma ya Lakini maono yanaanzishwa na Mungu mwenyewe, anayaweka ndani yako yale maono. Nataka uniletee watu 5,000, nataka uniletee watu 300,000 kwenye kusudi nililoliweka ndani yako. Utakuwa mhubiri wa mataifa, utakuwa mwalimu wa waliookoka na wasiookoka. Hayo ni maono. So anakupa watu. Paulo aliitwa kwa mataifa, Petro aliitwa kwa Wayahudi peke yake. Paulo alipojaribu kwenda kwa Wayahudi walimkataa kwa sababu sio eneo la maono yake. Na Mungu anakupa sehemu. Ibrahim alipelekwa Iraki, Mesopotamia, ndio ulikuwa eneo lake. Mungu ameweka kusudi, lakini kuna eneo anampeleka. Kwa hiyo eneo, muda na watu linakupa maono. Ukishakuwa na wito, ukawa na kusudi, ukawa na maono, ambayo maono ndiyo yanalifungua kusudi aliloweka Mungu ndani yako. Okay, linakupa kuwajibika. So kuna watu wanashindwa kuwajibika kwa sababu bado hajajua yeye ni wa nani, ni wa kina nani, wa wapi na kwa muda gani. So maono ndio yanafungua kujua ni aina gani ya watu Mungu amekuitia, ni aina gani ya watu unatakiwa kuwahudumia, wapi, kwa muda gani. So kusudi la Mungu, wito wa Mungu, maono na uwajibikaji ni misingi ya huduma. Kwa hiyo huduma yoyote lazima iwe na wito, iwe na kusudi, iwe na maono na uwajibikaji. Barikiwa. Asante.